Okay, naam, hu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 13 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida, mezani siku hii ya leo naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tukilianza katika habari picha hapa inasema kwamba DJ Warete. Okay, hicho ni kikosi Nabi na kikosi Zoharani Maki, ambako katika leo hii katika hiyo dabi kabisa ambapo Nabi ana dawa ya Okla Sako atamba atamaliza mapema tu. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African versus Simba Sports Club, mnyama katika ngao ya jamii leo siku ya Jumamosi pale uwanjani kwa Mkapa, ambapo kuna Zaharani naye apiga mkwara Chama Okwa waitisha Dar es Salaam Yanga African. Basi tukianza kwa kujikumbusha katika kikosi Nabi, kwa tukianza na mlinda mlango kabisa hapo ni Diarra D Juma Romarisa Jobu naye Bangara Aucho naye Morrison mzee wa kuwakera, bila kusahau Big Rimana naye Mayere mzee wa kutetema naye Faisali Feitoto naye Aziz Ki katika mfumo wa 442 na 3-1. Huku nako Simba Sports Club huko kuna Kakolanya hapo akiwa katika mlinda mlango naye Shomari Kapombe Show Me The Way T Shabarara Inonga Okutara naye Mkude Simba Nungunungu naye Okrani Chama Okwa Fili naye Sako katika mfumo wa 4-2-3-1. Okay, hicho katika habari picha, hicho ni kikosi Yanga na kikosi Simba ambacho utavaana siku hii ya leo katika hiyo dabi. Bila kusahau katika Premier League leo Jumamosi ni Arsenal versus Leicester City ambayo hiyo game itapigwa saa 5 kamili jioni, saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Emirates. Okay, nam inapendeza. Nam, tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani mezani na kutoka gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hofu wizi wa kura ya tanda. Hiyo ni Nairobi, tuhuma za wizi wa kura nusura ziharibu utaratibu wa kuhakiki na kutangaza kura za urais Kenya baada ya mawakala wa ilikuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi hapa katika kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba kibano cha TRA kodi ya pango. Hiyo ni mamlaka ya mapato ya nchini Tanzania katika kutekeleza mpango wake wa kukusanya kodi kwa wamiliki wa nyumba za kupanga kwa kulipa 10% ya thamani ya kodi ya pango, huku madalali wakionya ongezeko la bei ya pango. Okay, hiyo ni kibano cha TRA kodi ya pango. Hapa anasema kwamba Mbowe ashangaa utitiri wa magari msafara wa rais. Huyo ni Mbowe ashangaa utitiri wa magari msafara wa rais. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa anasema siku 42 za Rehema akipigania uhai. Ni siku 42 za Rehema akipigania uhai. Okay, naam. Tukiachana na gazeti mezani na gazeti lako ila Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba pacha aliyetenganishwa afariki dunia. Okay, hapa anasema kwamba aua mke anyonga mtoto kutuliza kelele. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema Samia aacha neema nyanda za juu kusini. Hayo ni maagizo yake yapaisha ukusanyaji mapato TRA. Okay, naam.
Amesema umeme vijijini safi wahamia vitongoji. Okay, naye Kassim Majaliwa aonya hujuma mashine za mapato. Okay, huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aonya hujuma ya mashine za mapato. Na habari leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunatujuza kwamba Diamond kuanzisha kampuni ya ndege, huku nako leo hatoki mtu. Huyo ni Yanga ya chana na Bumbuli. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African ya achana na Bumbuli. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo nakuleta mezani, na lenye katika kurasa zake za mbele tukidadavua hapa linaanza kutujuza kwamba gonjwa la tafuna mamilioni ya nchi. Hiyo ni hospitali moja yatumia milioni 500 kwa mwaka. Ukurasa taifa hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Gonjwa la tafuna mamilioni ya nchi. Hapa inasema kwamba mbaroni tuhuma za kutorosha dhahabu ni nani na imetokea wapi? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako CCM uchaguzi utarudiwa tukibaini wamepanga safu. Nao ugumu wa maisha kiini kukatisha ARV. Okay, naam. Basi vurugu zaibuka katika ukumbi wa majumuisho ya kura kule nchini Kenya. Hili gazeti la Nipashe na tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Man haina mpango kumuuza Rashford. Okay, hapa katika habari picha inasema kwamba lazima tuwachape. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African dhidi ya Simba Sports Club kwenye ngao ya jamii leo, Manula Kapombe nje. Okay, naam, hiyo ni utakuwa ni mchezo mzuri na tuna kikosi chenye wachezaji wazuri. Naomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwani mechi hii itaenda kutoa taswira yetu ya msimu ujao, alisema John Raphael Bocco. Okay, naam. Jamvi la Habari gazeti lako ndo linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia apokewa kichifu kule Iringa, wananchi wajitokeza kumlaki barabarani, aweka jiwe la msingi upanuzi wa uwanja wa ndege. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako REA yatumia trilioni 3 kufikisha umeme vijijini, hivyo yashikilia rekodi ya usambazaji umeme kwa nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Bila kusahau watu 10 wanaswa kwa tuhuma za usafirishaji mihadarati. Ni wapi na imekuwaje? Gazeti la Jamvi la Habari kuzama ndani katika ukurasa wa 3 utapata taarifa kiundani zaidi. Jamvi la Habari tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba mastaa hawa kucheza dabi yao ya kwanza leo. Mastaa hawa kucheza dabi yao ya kwanza leo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga African. Okay, hapa kama hizi hapa kauli za kibabe za viongozi wachezaji wa ni wapi? Huyu ni mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi mkuu wa Simba Sports Club Salim Abdalla Try akiangalia na ameweza kusema wapo tayari kwa mchezo wa ngao ya jamii utakaopigwa leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Okay, kiundani zaidi taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, tuchane na gazeti mezani na katika gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ahidi makubwa kule Iringa. Ametoa kauli hiyo baada ya kuweka jiwe la msingi la ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege. Hivyo uwanja ukikamilika unatarajiwa kuanza kupokea ndege kubwa zinazobeba abiria 70. Okay, naye Dr. Philip Mpango asema ayabana mashirika yenye kujiendesha kwa hasara. Huyo ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameweka kikangoni mashirika ya umma yanayojiendesha kwa hasara na kuyataka kuchukua tahadhari ya kujikwamua kabla ya kujikwamua kabla ya ripoti ya tathmini kutolewa. Okay, naam. Hapa anasema kwamba anaswa kwa tuhuma za kuua mke na mtoto. Hiyo ni polisi mkoani Morogoro inamshikilia Msafiri Sarum maarufu kwa jina la Mdeme, mkazi wa Hewe, kata ya Tegetelo. Hiyo ni tarafa ya Mkuyuni, kwa tuhuma za kumuua mkewe na mtoto wake mwenye umri wa miaka 2. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tukiuliza kwamba FIFA kafu ya kunwa na Tanzania, bila kusahau Mei 28, 2022 Simba ilichapwa bao 1-0, hivyo Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Okay, naam. Naam, hapa tukimwona katika habari picha, huyo ni Faisal Feitoto naye mnyama huyo Sako. Uko na kwa Donata naye aiombea Dar es Salaam Yanga African. Huko nako Mama Kanumba aitaja Simba Sports Club. Bila kusahau utapata ratiba ya ligi kuu ya Uingereza kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru, Uhuru ukweli daima. Okay, naam, siku hii ya leo Jumamosi, Raia Mwema Muungwana na Kitendo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Ndugai ya mkuta wabunge viti maalum kumburuta mahakamani. Huyu ni Job Ndugai, hawezi kukosa hatia, hivyo tunaamini baada ya kupata makala ya hukumu tutachukua hatua dhidi yake, kwani anahusika kwa kutufukuza bila kufuata utaratibu. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kwenye yaliyomo yamo habari hii kuhusu shahidi polisi adai askari hawakupigwa. Hiyo ni kuhusu kesi yake Mfalme Zumaridi. Naye shahidi polisi adai askari hawakupigwa. Okay, kwenye habari magazeti matatu ya onja machungu sheria kandamizi, huku nako ngoma nzito. Hayo ni matokeo kutangazwa kabla ya Jumanne, rais mteule kula kiapo siku 14 baadaye. Hivyo Odinga Ruto wazidi kukabana koo, uchaguzi watikisa kila kona kule Tanzania. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa katika habari picha tunamuona huyo ni maskini Sabaya. Maskini Sabaya ni vipi kimemkuta, imekuwaje? Taarifa nayo na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako mwenye shule akamata mali za wazazi akidai ada. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi alia na muda Simba na Yanga, Zorani adai yupo tayari kwa mchezo. Okay, naam, hapa napo Mwinyi azipongeza Riverside KMKM. Hiyo ni rais wa Zanzibar azipongeza Riverside na KMKM. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Daily News ndio gazeti ambalo linaraba mezani nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Modern Airports, hiyo ni runaways to economic growth. Okay, naam, Samia through weight behind Stamico. Okay, na Daily News tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Community Shield 2022 it's D-Day for the Giants. Okay, kunako Asian Farms Festival brightens a day. Aha. Okay, The Citizen on Saturday katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba gun ownership in the spotlight, that is a spate of killing in recent months with farms used as weapon of choice have raised questions over gun control of civilians in Tanzania, with the police force backing legal precipitation while experts point to mental states. The full story you can get also on a page 2. Wamesema it's the highest speed race at telcos show interest in deploying 5G. Hiyo ni better of higher band smartphones in around the corner as telecom company shows interest in deploying 5G technology with operators expected to spend big at the October auction where a limited amount of smartphones is available to the highest bidder. Okay, na ndugu mtazamaji wa Gucha TV, hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 13 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kupata zile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, bila kusahau hii leo siku ya Jumamosi ikiwa tarehe ni 13 mwezi wa 8, ile dabi kabisa ya hawa manguri, hiyo ni Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young African pale kwa Mkapa katika ngao ya jamii, ambayo hiyo game kabisa itapigwa pale. Na katika tetesi za mastaa majuu leo kuna Premier League ambayo ni Arsenal versus Leicester City, ambayo game itapigwa nayo saa 11 jioni katika uwanja wa Emirates. Bila kusahau wa makocha wote wakiweza kujinabi na kujimwamba fai kabisa, bila kusahau kikosi Yanga kuanzia pale golini, huyo ni DR, DR atakuwa pale golini, nao walinda mlango ni D Juma, nao Romarisa na Jobu, bila kusahau atakapo Bangara na atakapo Aucho na atakapo Bernard Morrison mzee wa kuwakera, atakapo Big Rimana naye Mayele naye Feitoto naye Aziz Ki, bila kusahau mfumo ambao tutatumia ni 4-2 na 3-1. Huku nako Simba Sports Club wanyama hao na watatua uwanjani, huku tukianza na mlinda mlango kabisa naye ni Kakolanya, akiwepo Shomari Kapombe, Show Me the Way, naye Tisha Barara, naye Inonga, naye Otra, bila kusahau Mkude Simba Nungu Nungu, bila kusahau Okra, naye Francis Chota Chama Mwamba wa Lusaka, naye Okwa, bila kusahau Fili, naye Sako, bila kusahau nao katika mfumo watakaotumia ni 4-2-3-1. Hapa anasema kwamba DJ Walete. Okay, na